Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Mwalimu Hussein Pembe, nafundisha chuo cha Jitegemea hapa Katesh. Mimi kama muumini wa msikiti huu, wakati wa tukio, mimi kuna msikiti wa pili kule, nilikuwa nikasali alfajiri saa 11:30, lakini kutokana na mvua kanizuia kasali nyumbani. Wakati nasali nyumbani saa 12 kasorobo nikawa nimekaa. Sasa nikasikia kishindo sasa. Nikatoka nje ndo nikaona mafuriko sasa yanakuja huku. Nilichokifanya ilibidi niwasiliane na msikiti mkuu. Niwasiliana na baadhi ya viongozi, jamani, kuna tukio fulani linakuja huku kwetu limeshapita, kwa hiyo msitoke nje, muwe ndani ya msikiti. Basi mmojawapo walinisikiliza wakawa wamebaki ndani ya msikiti. Kwa ujumla mafuriko haya yameua watu wengi sana, Waislamu wasiokuwa Waislamu. Lakini ilipofika kama baada ya nusu saa, mafuriko haya yalishakuwa yameathiri maeneo makubwa, hasa eneo letu la msikiti hapa. Msikiti ulijaa tope, na hapa tulipo ndani ya msikiti yale mazulia hatunayo. Kwa hiyo tunamshukuru Rais kwa kitu kimoja, ametujali na kutuletea wanajeshi ambao pia wanajeshi hao wametusaidia kufanya usafi hapa tukishirikiana nao, na hata ndani ya msikiti waliingia wakazoa yale matope. Kwa hiyo shukrani za pekee zimwendee Dr. Samia Suluhu Hassan. Hasa amejali misikiti na bila kubagua, na madhehebu mengine naye anayafanyia kazi hivyo hivyo. Sasa mimi nikiwa kama muumini wa Katesh na Muislamu ambaye anasali msikiti huu wa Al-Haramain, nilikuwa namuomba Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia chaneli yenu, na nafikiri atanisikiliza, kwamba tunaomba tu msaada wa mazulia. Hatuna mazulia ya kusalia mpaka sasa hivi. Aidha sio yeye peke yake, hata waumini wa Kiislamu ambao wameguswa na tukio hili watuletee mazulia ili msikiti wetu uwe katika hali ya kawaida kama ilivyokuwa zamani. Ila namshukuru Allah kwa sababu alitulinda na hatujapata madhara. Wote tuliobakia ndani ya msikiti kwa kweli hatukupata madhara, na msikiti madhara uliopata ni yale matope yaliyoingia. Hivyo kitu kingine ambacho namshukuru ni kwamba alileta serikali yote huku ikahamia kwa siku hiyo hiyo, na mpaka sasa hivi juhudi tumeziona, mji umefunguka, kwa sababu barabara ilifunga. Kwa hiyo mawasiliano ya Singida Arusha yalikuwa hamna, kipindi kile kile yakawa yamepatikana. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kimeathirika hapa ni miundombinu kwa mfano ya kutawadhia, miundombinu kwa mfano ya choo. Choo sasa hivi hatuna, tunahangaika, tunatawadha kwingine, tunakuja hapa. Lakini tunamshukuru kwa sababu sekta zote amesema atazijali, na tumeanza kuona juhudi zake sasa hivi maji yanaanza kupatikana hata kwa kugawiwa gawiwa. Hivyo adha imetupata Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa kweli tunashukuru, ila kuna ndugu zetu waliopoteza maisha leo tumejaribu kuwafanyia ibada. Hatukujali Muislamu, hatukujali Kristo. Kwa hiyo shukrani za pekee zimwende Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu bado tunaona kazi ambayo anaifanya sasa hivi. Mji unazidi kufunguka kidogo kidogo, na hata hivyo amejaribu kuleta ulinzi ambao hata watu walioko kwenye sehemu ambazo zile wamewahifadhi bado mali zao zinaendelea kulindwa. Kwa hiyo shukrani hizo ni za pekee zimwendee Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Pia labda kwa chaneli yenu, nafikiri kuna Uislamu ni mmoja, hivyo kuna waathirika Waislamu ambao walikuwa wamepangisha hawana mahali pa kuishi. Kwa hiyo kama kuna Muislamu aliyeguswa kwa magodoro waletee, kwa vyombo vya kupikia waletee, hata kwa chakula ni sadaka jaria, ili Waislamu wenzetu wapate tena mahali pa kujistiri, waje tena msikitini.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Ali Isa, ni mkazi wa Katesh, lakini nakaa pembezoni kidogo mwa mji wa Katesh. Asubuhi siku ya tarehe 3 Jumapili, tulisikia kishindo kikubwa cha mafuriko ya matope kikiwa kinatokea upande wa mlima Hanang. Matope pamoja na magogo, mawe mazito yalivamia makazi ya watu, yameua watu, lakini yameharibu miundombinu ya barabara, lakini pia na msikiti wetu wa Al-Haramaini.
Msikiti wa Al-Haramaini pia umeharibika, mabusati yameharibika, miundombinu ya maji taka chooni huko, matope kwa kweli yalijaa, ilikuwa ni taharuki. Mimi ni mtu wa kwanza kuingia kwenye msikiti, nikakuta waumini wamemaliza kuswali sala ya asubuhi. Wakati wanafanya nyiradi zao wakawa wamening'inia kwenye madirisha, wakati geti lilipigwa na mawe na magogo, lakini niliwakuta wakiwa wazima wamening'inia kwenye madirisha. Basi nikavunja mlango, maji yakatoka upande wa pili yakaelekea kwenye lami kule. Ni mtihani wallahi, ni mtihani mzito sana ambao Allah ametupa ili tumkumbuke na turejee. Manake mtihani wowote lazima kama waumini wa Kiislamu tuwe na subira, na subira ndio kama hii. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonesha kujali. Maana ndani ya muda mchache sana barabara ya lami ambayo inaenda Mwanza Singida ilikuwa imefungwa. Ndani ya muda mchache sana kuna wakandarasi walikuwa wanaendelea kutengeneza lami, walianza kufungua zile barabara. Magari yalikuwa yamepangana mpaka Nangwa, lakini yanayotoka Singida yalikuwa yamepangana mpaka Mugito. Hali ilikuwa ni nzito, haielezeki kwa namna yoyote ile, haielezeki. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.